Na mashindano ya mchujo wa wanamichezo watakaoingia katika mpango maalum wa kamati ya Olimpiki duniani IOC yanaendelea katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanamichezo hao kutoka kambi tofauti za wakimbizi humu nchini wanashindana katika michezo tofauti ikiwemo riadha, judo na taekwondo. Wale watakaotia fora katika mashindano ya leo wataingia katika mpango maalum ya kamati ya Olimpiki duniani ambapo watanufaika na ufadhili katika mazoezi na mahitaji yao mengine wakijiandaa kwa michezo ya Olimpiki kwa chipukizi yatakayoandaliwa Dakar, Senegali mwaka ujao, na pia michezo ya Olimpiki ya mwaka 2028 yatakayoandaliwa kule Los Angeles, Marekani.
The race in good power, that is.
Kitambo maisha ilikuwa ngumu. Sasa nimeona himu ya nini ya kukimbia. Ukikuwa champion utabadilisha maisha ya family na yako pia.
So in the next World Championship, which is coming up in Tokyo in September, some of these, if they do well, some of those who will do well here, will then be trained to go and run as refugees in Tokyo. So a very good opportunity for them, for those who are talented. We don't want to waste talents which are there.
Because when we are all together here, we are building a team, we gel together. And especially for the refugees, they need also to feel that they are part and parcel of the community, the sports community.